Angalia juu ya amri ya Mungu kwa Ibrahim amtoe Isaka mwanaye kama sadaka. Amri ya Mungu kwa Ibrahim amtoe Isaka kama sadaka. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 19. Kama kuna mtu amepaona anaweza katusomea ili tuende sawa. Kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 19. Tutaenda kujifunza juu ya amri ya Mungu kwa Ibrahim amtoe Isaka kama sadaka. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Mstari wa tatu. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa nne. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahim akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kurudia tu, na kuwarudia tena." Mstari wa sita. Basi Ibrahim akazitwaa kuni za hiyo sadaka akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa saba. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, "Baba yangu." Kuna mshangao pale. Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama mimi, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahim akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka." Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Mstari wa tisa. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Mstari wa 10. Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahim, Ibrahim!" Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee." Mstari wa 13. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mstari wa 14. Ibrahim akapatia mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, yaani mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako hata nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao." Nasema hivi mstari wa 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, na kwa sababu umetii sauti yangu. Mstari wa 19, Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza amri ya Mungu kwa Ibrahim juu ya kumtoa Isaka mwanawe kama sadaka. Tukikumbuka Mungu alifanya jambo lifuatalo ambalo tunaweza tukasimama kama kumbukumbu la somo lililopita. Mungu alikuwa amemwahidia Ibrahim kumpa mtoto, yaani uzao katika umri wake.
Walipofikisha miaka 100, Mungu alitimiza ahadi yake, Mwanzo 20. Lakini pia ukirudi Mwanzo 20 utakuta bado Mungu anaendelea kusema juu ya utimizwaji wa ahadi zake kwa watu wake. Sasa Ibrahim ameshampata mtoto katika hali ya uzee, anasema mtoto wa pekee. Mtoto wa pekee maana yake ni mtoto maalum ambaye sasa wenda hana msaidizi, hana kaka yake, hana dada yake, na pia wenda hana mdogo wake. Lakini baada ya hapo Mungu baada ya kutambua ya kwamba Ibrahim amesubiri mtoto kwa muda mrefu na mtoto ameshampata, yaani anaitwa Isaka. Kiu ya Ibrahim juu ya hitaji la mtoto ilikuwa imekata, lakini Mungu alichokuwa anazuia kiu ya Ibrahim isikatike kwa Mungu kupitia kiu iliyokatwa na Mungu. Mungu alichokuwa anapambana kiu ya Ibrahim isikatike kwa Mungu kupitia kiu ambayo imekatwa na Mungu. Ibrahim alikuwa na kiu ya kupata mtoto. Mungu alimpa mtoto naye ni Isaka. Kiu ya kupata mtoto ikawa imekatika. Ndio maana tuliposoma Jumapili, Biblia inasema ya kwamba katika Mwanzo 21 Sara akasema hivi, kila mtu atafurahi pamoja na mimi kupitia mtoto aliyepata. Maanake kiu ya Sara na Ibrahim ilikuwa imekatika. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anapambana Ibrahim asikatike kiu ya kumtaka Mungu kupitia kiu iliyokatwa na Mungu kwa kumpa Isaka. Kwenye maisha tunayoishi kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuwa tunavitamani, lakini tukishavipata huwa vinakata kiu ya Mungu. Kwa Mungu alikuwa anatengeneza moyo wa Ibrahim usiharibiwe na kile ambacho alikipata. Kuna watu wasingepiga hatua fulani kwenye maisha yao, wangepiga hatua kwa Mungu. Sasa Mungu alichokuwa anatengeneza anasema ya kwamba ili nione moyo wa Ibrahim ni wa namna gani. Je, umemezwa na upendo wa Isaka? Kwa maana kwamba Ibrahim ameanza kumpenda Isaka kuliko aliyempa Isaka? Au bado Ibrahim anampenda Mungu ambaye amejaa utajiri wa kina Isaka? Manake mikononi mwa Mungu mlikuwa na kina Isaka wengi, lakini kile kilichokuwa kimetoka kwenye mikono ya Mungu kilikuwa kinaitwa Isaka, ambacho sasa Ibrahim alikuwa amekililia kwa muda mrefu. Ndio maana kule nyuma tunaona ya kwamba Ibrahim alikuwa anamwambia Mungu, Mungu, nitafanyaje, nitaendaje wakati na ingali sina mtoto? Mungu alimwambia hivyo ya kwamba mtoto utapata na watu wengi katika Mwanzo 20. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mantiki ya Mungu ilikuwa ni nini? Hebu tuangalie kwa nini Mungu anamwambia Ibrahim amtoe Isaka. Manake alikuwa anataka amchukue Isaka amweke pembeni ili nafasi ya Mungu isibebwe na Isaka. Hujawahi ona mtu anaanza kujitetea kumtumikia Mungu kwa sababu alivyopewa na Mungu? Anasema mimi siwezi nikamtumikia Mungu, ila sababu ni vile vitu ambavyo nimepewa na Mungu. Kwa Mungu alikuwa anajaribu kuufinyanga moyo wa Ibrahim ili amfanye kama atakavyo. Kwa kufanya nini? Kwa kuhakikisha ya kwamba nafasi